Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini wachezaji wa soka hutoboa soksi zao pindi wakiwa uwanjani? Na hivi sasa imekuwa kama fashion hivi kwa mastaa tofauti tofauti kutumia staili hiyo. Mastaa hao ni kama Neymar, Jude Bellingham, Vinicius Junior, Bukayo Saka pamoja na mastaa kibao barani Ulaya hutumia njia hii. Sasa je, kama ulikuwa unajiuliza kwamba kwa nini mastaa hawa hutoboa soksi zao ama kuchana kabisa, basi siku ya leo nimekuandalia cha kufanya ni kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kuandika komenti juu ya kile ambacho tutaenda kuzungumza siku ya leo kuhusiana na wachezaji. Sababu ya kwanza ni kupunguza maumivu hasa sehemu za misuli. Kama tunavyojua kwamba soksi za kisasa ambazo zinatumika hivi sasa kwenye soka mara nyingi huwa ni nene na zenye kubana, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa wachezaji kupata maumivu ya misuli, hasa ile misuli ya nyuma ya mguu, na ndio maana wachezaji hao wanatoboa soksi ili kuondoa maumivu maeneo ya misuli pindi wanapokuwa uwanjani. Sababu nyingine ni kuzuia kukaza kwa misuli, muscle cramp. Kama unaweza kuona unafuatiliaga sana mechi mbalimbali za mpira wa miguu, unaweza kushtukia tu ghafla mchezaji ameanguka na madaktari wanaingia kwa ajili ya kwenda kumpatia matibabu. Ile inatokana na soksi zile zinakuwa zinabana, kwa hiyo hewa inapita hafifu. Kwa hiyo mchezaji anavyotoboa zile soksi ama kuchana kunasaidia kupitisha hewa nyingi na kuondoa kabisa tatizo la misuli kukaza kwa ghafla. Kwa hiyo kwa upande wao inakuwa na advantage kubwa kupunguza ile tatizo la misuli kukaza. Ukiachana na sababu hizo ambazo tayari tumeshazungumza, sababu nyingine ni kupunguza jasho kwenye miguu na kuongeza hewa. Kama tunavyojua kwamba wakati mechi zinaendelea joto huwa la kiwango cha juu kweli kweli. Kwa hiyo wachezaji mbalimbali hutoboa soksi zao kwa lengo la kusaidia kupunguza jasho miguuni, hasa kwa wale ambao wanavaa kinga za miguu. Ninavyozungumzia kinga za miguu, wengine wanapenda kuziita gadi. Lakini sio kila mchezaji ambaye anachana ama kutoboa soksi ambazo anatumia pindi akiwa uwanjani huwa na matatizo hayo. Hapana, kuna wengine wanatoboa kwa ajili ya kuiga fashion ambazo mastaa mbalimbali wakubwa huko barani Ulaya wanazitumia, na mastaa hao kama ambavyo niliwataja kule mwanzo, Neymar Junior, Jude Bellingham, akina Bukayo Saka na wengine kibao. Wewe unafikiri ni mchezaji gani katika ligi yetu hapa unafikiri ana tatizo lolote ile kwenye miguu yake, lakini anaiga kwa lengo la yeye kukuza brand yake ama kuonyesha kwamba yeye ni star mkubwa kuliko wengine? Basi hayo yote tuandikie komenti yako hapo chini. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosiluzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.